Mtazamaji wa ITV, hapa ni katika kituo cha mabasi cha jijini Arusha ambapo limefanyika zoezi la utoaji wa elimu juu ya namna bora zaidi ya matumizi ya tiketi mtandao. Wadau mbalimbali wa swala zima la usalama barabarani wapo katika eneo hili. Anazungumzia umuhimu wa zoezi hili na namna ambavyo litakavyoweza kusaidia abiria lakini na taifa kwa ujumla.
Hii inaondoa ule usumbufu ambao ulikuwepo, watu wanakata tiketi huko, mara huyu amekukatia, alafu baadaye unajikuta kwamba tiketi uliokatiwa sio ya basi husika. Kwa hiyo hili litatusaidia sisi kuwa na uhakika wa usafiri na kufika salama.
Kwa jina naitwa Hamisi Ramadhani. Kwa mashine kwa sasa hivi inasaidia kwa abiria kwa sababu mwanzoni walikuwa wanalalamika kuhusu nauli, wanasema wanalanguliwa. Ila kwa sasa wanaenda vizuri. Yaani ukimwandikia kwa mashine anatoa pesa bila tatizo lolote. Maana anajua nauli imeenda kihalali na amepewa risiti kihalali na message anakuwa ameipata. Kwa hiyo inasaidia kwa asilimia kubwa. Ila changamoto iko kwenye ucheleweshaji wa mashine, inakuwa iko slow. Iko taratibu kwa sababu ya network nadhani. Kwa hiyo unakuta unaweka foleni watu wengi kwa muda mrefu.
Kwa majina naitwa Wilson Sylvester Damo, ni mkuu wa operesheni na elimu wa haki za abiria nchini CHAKUA. Leo tumekuja stendi ya hapa Arusha kuangalia utaratibu ukoje, haki za abiria ikiwemo abiria kukata tiketi ya electronic. Baadhi ya mabasi nimezikagua, tumeangalia, wanaendelea kukata tiketi za electronic, watu wanafuata maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tunasihi tu kwamba abiria kokote kule anapopanda chombo cha usafiri, hasa mabasi haya, kama serikali ilivyoelekeza, wakate tiketi za electronic.
Asante. Naitwa Godwin Mpinga, katibu wa kanda kaskazini, chama cha kutetea abiria Tanzania. Kwa mfumo huu sasa hivi kwa kanda ya kaskazini, mimi naona inaenda vizuri kwa sababu imeenda karibu 80%. Abiria wanaelewa, maana hapo kuna faida ya abiria, faida ya mmiliki na faida ya serikali. Kwa hiyo hii changamoto zingine ambazo zinaletwa na labda mtandao, kwa hiyo mimi naona itakwisha na hii adha ya abiria itakuwa imepotea kwa sababu watakata moja kwa moja tikiti zao kwa mfumo wa elektroniki. Popote alipo, akiwa nyumbani, anatumia tu simu yake mkononi na kukata tiketi yake na kuanza safari. Kwa hiyo adha itapunguza sana ile msongamano, unakuta abiria mmoja amekatiwa tiketi zaidi ya mbili. Kwa hiyo unamuona hiyo inaondoa usumbufu kwa abiria, na hili itasaidia kwa taifa pia kupata mapato yake, mmiliki pia kupata fedha yake halali na kwenda moja kwa moja, na abiria naye atakatiwa tiketi yake na kulipa hela yake halali.
Ninaitwa Koplo Sheila Mengo Mwakaleja, niko dawati la elimu pale ofisi ya DTO Arusha mjini. Kutakuwa hakuna tena zile kelele kwamba nimezidishiwa nauli, nimefanyiwa nini. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tunashukuru sana nchi yetu kwa jinsi inavyoendelea kutuletea maendeleo. Lakini kwa mimi kama mimi ninatoka dawati la elimu hapa wilaya ya Arusha, ninawataka abiria tunaposafiri, ninawaomba pia tusiwe kama mateka. Unavyosafiri jitahidi kuongea pale unavyoona dereva anakiuka sheria za usalama barabarani, anaendesha mwendo mkali kuliko kawaida, ana matumizi ya simu muda wote wakati anaendesha gari, ana overtake sehemu ambazo haziruhusiwi. Muelezeni, msikae kimya. Mwambieni dereva hiyo ni kosa, tunahitaji kufika salama, tunahitaji kuishi. Mmenielewa ndugu zangu eh? Sio ile unaona anaona askari mbele, abiria ndo mnaambiwa wale mliokuwa mmezidi kwenye basi kaeni chini, kaeni fasi, rudini nyuma. Msiendeshwe hivyo. Tumeelewana ndugu zangu? Tuko kwa ajili ya kuzuia ajali. Mimi ninawatakia safari njema, jali maisha yako na ya wengine barabarani.
Toka hapa katika kituo hiki cha mabasi cha jijini Arusha, jina langu ni Asiraji Mvungi wa ITV.